Wametengeneza timu yao ya kwamba asipokuwepo Prince Dube, shabiki wa Yanga usiwe na pressure, kwa maana yupo Clement Mzize. Asipokuwepo Mzize, Baleke akianza usiwe na pressure. Hivyo hivyo asipokuwepo Khalid Aucho, unajua kabisa yupo homeboy Nungu Nungu Jonas Mkude. Asipokuwepo Maxi Mpia Nzengeli, unajua Duke Abuya yupo, atafanya kazi ile ile. Kwa hiyo Yanga ni kuwapongeza kwa hichi ambacho wanakifanya, kwa sababu mimi kwangu binafsi yale magoli 6 kuna labda nisema mbona ni machache.
Meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.
Yeyote yule akianza, ukiwa kama shabiki wa Yanga unakuwa hauna pressure, kwa sababu wote ni goal poacher. Tunakumbuka Kennedy Musonda, ule msimu wake wa kwanza wakati anakuja alifanya vizuri sana, wakati ametoka Zambia anakuja alifanya vizuri sana, alikuwa anasaidiana na Mayele vizuri sana, alikuwa anafunga vizuri sana kwenye michuano ya CAF Confederation mpaka anafika hatua ya finali wanacheza dhidi ya Simba, alikuwa anafunga sana. Amekuja Mzize, ametambulishwa, ameendelea kuonesha ubora. Mzize amekuwa na improve kila uchao, kila uchao Mzize anakuja na vitu vya tofauti, namna anavyofanya dribbling, namna anavyojiposition, namna ambavyo anaweza kucheza na beki one against one. Sasa hivi Mzize ni mtu hatari sana ile one against one, kitu ambacho alikuwa hana. Kwa hiyo amekitengeneza yeye mwenyewe na ametengenezwa kwamba nikiwa one against one, nikiwa nacheza na mabeki, mimi sitabiriki. Na Mzize sasa hivi ni kazi kuweza kumtabiri, kwa sababu miguu yote ameitengeneza kuwa na ustadi mkubwa, ameitengeneza miguu yake kutokutabirika, kwa maana anaweza akadribble kwa mguu wa kushoto, anaweza akadribble kwa mguu wa kulia, kitu ambacho ukiwa kama mchezaji ambaye unacheza eneo la mbele kinakusaidia kukupa ustadi mkubwa. Lakini Jean Othos Baleke kama angekuwepo katika huo mchezo akianza, no problem. Baleke ni one of the best best. Tunakumbuka akiwa Simba amefanya mabala makubwa sana. Yupo Yanga kwa baadhi ya michezo ya pre-season tumeona akifanya vizuri sana. Unakuja kwa mtu kama Prince Mpumelelo Dube, ameingia ametoa assist, mechi ya kwanza alifunga. Kwa hiyo ni Gamondi ambaye anaweza akaamua nianze na nani kati ya mastrika wangu wale wanne ambao wapo na wote wakafanya vizuri. Kama nilivyosema, uwekezaji huwa haudanganyi, na sifa ya timu kubwa yoyote ile, Grace, sifa ya timu kubwa ni kuwa na machaguo zaidi ya mchezaji mmoja ambao wanaendana viwango, yani hawapishani. Yani kama ni asilimia 80, mwingine atakuwa na 75. Yani kwamba asiwepo, kwamba Dube asipokuwepo mashabiki muwe mna haha kwamba Dube hayupo tutafanyaje? Asipokuwepo Baleke labda mna haha, asipokuwepo tutafanyaje? Kwa hiyo Yanga wametengeneza timu yao ya kwamba asipokuwepo Prince Dube, shabiki wa Yanga usiwe na pressure, kwa maana yupo Clement Mzize. Asipokuwepo Mzize, Baleke akianza usiwe na pressure. Hivyo hivyo asipokuwepo Khalid Aucho, unajua kabisa yupo homeboy Nungu Nungu Jonas Mkude. Asipokuwepo Maxi Mpia Nzengeli, unajua Duke Abuya yupo, atafanya kazi ile ile. Kwa hiyo Yanga ni kuwapongeza kwa hichi ambacho wanakifanya, kwa sababu mimi kwangu binafsi yale magoli 6 kuna labda nisema mbona ni machache, nilikuwa nasema ni tandika, umeona ni tandika, kwa sababu ile inatengeneza heshima kwa taifa, inatengeneza heshima kwa klabu, lakini kuogopwa. Leo hii hakuna timu zitakuwa zinahitaji kukutana na nani? Kukutana na Young Africans kwa sababu ya standard ambayo wanatengeneza.
Ni katika kile ambacho Young Africans wamekifanya katika mchezo wa siku ya Jumamosi. Kumbuka kwamba ni ligi ya mabingwa barani Afrika na kufanikiwa kutinga hatua ya
Meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.